Ujambo mpendwa msikilizaji wa redio Sauti ya Injili, wewe ambao unaifuata kipindi chako na kifuata kipindi chako kipendacho kile cha Mazingira Yetu. Mazingira Yetu ni kipindi ambacho chaandaliwa na shirika la VVF ama WWF kikujia kwenye mitambo ya RSI Goma. Mimi kwa utangazaji naitwa Ibrahim Bakulu. Tutakuwa naye mpendwa anaitwa Sendegea Dani ambaye ni mwalikwa kutoka kundi la watengenezaji. Tutakuwa pamoja naye hapa studioni, na kwa kipindi cha siku ya leo tutaweza kuzungumzia mafaa ya mkaa wa eucalyptus.
Asante sana. Ndiyo.
Mafaa ya mkaa wa eucalyptus, na kusi uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hadi tamati.
Pori yetu ndio utajiri yetu, pori yetu inaleta hewa bora. Kwa nini basi unaiharibu baba? Tutunze mazingira, tusikate miti, tutunze mazingira, tusiue nyama, tutunze mazingira, tutunze mazingira, tutunze mazingira. Yo, yeah. Mazingira safi yatufaa.
Mazingira safi yatufaa, mazingira safi yatufaa, tusiharibu, na tu namna gani tutaendelea kulinda na kukinga mazingira. Hujambo mzee Dani?
Hatujambo, habari za leo?
Tupo salama kwa neema ya Mungu Mwenyezi.
Asante.
Unajua kuishi ni neema.
Ni neema kabisa
Mungu akiruhusu mtu aishi basi ni jambo la kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
kwa kweli.
Sijue kwa leo tunazungumzia mafaa ya mkaa wa eucalyptus. Jitambulishe kwanza, nitaja jina lako, na nilitaja vibaya, sijui niliharibu.
Hujakosea kabisa, hujakosea.
Unaitwa nani?
Mimi ni jina langu ni Ndegea Dani,
Ndio unatoka katika kundi la watengenezaji.
tengenezaji kwa kweli,
Watengenezaji inamaanisha
watu ambao wanatengeneza lolote lile ambalo limepindishwa, yani wananyosha chochote kile, hasa hasa kuhusu mambo ya imani.
ya imani.
Ndiyo,
Na kwa leo tutazungumzia habari ya mazingira.
ndiyo,
Katika kipindi cha leo msikilizaji, tunazungumzia kuhusu mafaa ya mkaa wa eucalyptus.
ndiyo,
Basi mzee Dani, Ndegea Dani, kwa nini tuzungumzie mkaa wa eucalyptus?
ndiyo. Nitakuomba kwanza kabla sijajibu, kwa sababu lolote lile ambalo tunazungumzia ni kuhusu utukufu wa Mungu. Tuweze kujiweka mkononi mwa Bwana, baadaye tuendelee.
Alafu hapo tu bila shaka tutagunja goti na tuombe.
Asante sana.
Haya.
Tunakushukuru Baba Mtakatifu, Baba wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Umetukirimia uhai siku ya leo, tumepata neema kubwa, jina lako lipewe sifa. Katika kipindi hiki tunajikabidhi mikononi mwako. Bariki msikilizaji mahali popote alipo, kusudi Baba kipindi hiki kiweze kumfurahisha, sote tupate neema, tubarikiwe, tushukuru mapenzi yako. Endelea kutuongoza, ni hivi tumeomba tukiamini ya kwamba umetusikia, pia utatubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Ndiyo.
Haya. Ilibidi wewe njoo useme juu ya kuomba.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Vizuri sana. Na basi unajua muumbaji wa mbingu na dunia. Tukisema dunia na vyote vilivyomo ni kwamba samaki wakiwa baharini wa Mungu ndio karuhusu wawe, Na miti, majani, vyovyote vilivyomo mazingirani, Mungu ndiye mwana mazingira mkubwa kwanza na visivyoonekana.
Ndiyo. Chochote kile, yani vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa kweli ndio mwenyekiti.
Aha. Yeye ndio mwenyekiti. Haya, twende basi mzee. Kwa nini tuzungumzie leo mkaa wa eucalyptus? Maana unajua kwa Swahili nyingine iko rahisi mtu asijue mkaa tena ndio nini.
Ndiyo.
Watu wa Goma wao wanashtuka shtuka vitu. Mkaa si ndio makaa, makala.
Ndio makaa, ndio makala.
Wengine wanasema makala. Kwa nini tuzungumzie makala ya eucalyptus?
Makala kabisa.
Aha.
Unajua watu wengi hawajue usamani wa mazingira.
Mhm.
Vitu ambavyo Mungu ameruhusu vikomae, viote, kama miti, majani, hasa hasa watu wengi hawajue usamani wa hivyo vitu.
Ndio.
Ndio maana nimekusudia tuzungumzie kuhusu mkaa wa eucalyptus kwa sababu inaponya magonjwa mengi na watu wengi hawajue hilo.
Aha.
Isipokuwa tu lile pia na harufu ya eucalyptus.
Mm.
na harufu inayotoka katika miti mingine inatuletea ni kusema tunapumua vizuri kufuatana na oksijeni yenye inatoka ndani ya miti, ndani ya majani, inatusaidia sana. Sasa mkaa wa eucalyptus munakuwa ndani dawa nyingi ambazo zinasaidia watu sana. Ndio maana nimekusudia tuzungumzie mkaa wa eucalyptus.
Ukisagwa mambo yanakuwaje? Mtu ataponaje? Mtu atasikiaje? Maana kuna msikilizaji ambaye yuko pembeni ya redio akifuata redio katika kipindi hiki cha mazingira na mazingira.
Ndiyo, ndiyo,
Tuliambia watu muda fulani kwamba mazingira ni vyovyote vile vinavyotuzunguka. Ni kwamba hata hizo dawa ambazo mnakutana mfarmasi zilitoka kwa majani na zingine kwa miti, na alafu sasa hapa tunazungumzia na hii ni kwa lengo la kumuonyesha kama msikilizaji tuna wajibu ya kuweza kulinda vizuri mazingira yetu, maana tukiyaharibu hata dawa hatutazipata.
ndiyo, ni kweli hatutazipata. Unajua watu wengi, lakini naweza kusema ya kwamba ni wale ambao bado hawajafanya uchunguzi, wanapoona ndiyo na utafiti, pengine wanapoona maparacetamol, wanapoona hizi madawa zingine, wanawazia ya kwamba pengine zimetengenezwa ndani ya ardhi au zimetoka mbinguni na kuanguka.
Uchunguzi na utafiti. Au zilitoka mbinguni zikaanguka, zikaangukia ndani ya farmasi.
Lakini hakuna mwenye anaweza wazia hivyo, bali zimetengenezwa kutoka katika mazingira, hasa hasa miti na majani, maganda ya miti na miti yenyewe na majani na mbegu za majani na mboga na matunda.
Ndio. Kweli.
Hivyo ndivyo ambavyo wataalamu wanatengeneza ndani dawa. Utaniruhusu nisome kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 fungu la 23.
Ndio.
Tutasoma moja kwa moja hadi 26.
Karibu kwa usomi.
Neno linasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Hapa ni wakati wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka Misri kuelekea Kanaani.
Misri kuelekea Kanaani.
Kwa ajili ya hayo jina lake liliitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamulilia Bwana. Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba ukisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tayari neno limesikika ya kwamba Waisraeli walipokuwa safarini wakiongozwa na Mungu katika uongozi wa Musa, walifika mahali ambapo paliitwa Mara, wakapenda wanywe maji ya pale, lakini maji yakawa machungu sana kiasi kwamba mwanadamu angeyanywa angefariki hapo hapo.
Machungu.
Ni hivi walimunungunikia sana Musa, wakamwambia tutakunywa nini? Mbone hapa maji yapo, lakini maji ni machungu.
Na waliishi katika manunguniko sana wana wa Israeli.
Manunguniko kabisa.
Manunguniko.
Musa naye akamuuliza Bwana, mbone watu hapa wananungunika sana, nifanyeje? Ni hapo Mungu akamuonesha Musa mti, akamwambia kata mti huu, tie ndani ya haya maji, maji yatakuwa matamu na watakunywa bila tatizo lolote.
Aha. Akatumia mti.
Mungu wa mbinguni.
Aha.
Na ni hapo Musa alipotia huo mti ndani ya maji, maji yakawa mazuri pia matamu, wakayanywa, wakafurahia, wakashukuru Mungu. Kumbe watu ambao hawajue usamani wa miti, ndio maana popote pale ambapo wanaikuta wanaiharibu. Wanapokata mti mmoja hawapande mti mwingine, kiasi kwamba utakutana eneo limegeuka kuwa jangwa. Lakini watu wakielewa vizuri usamani wa mazingira, wanaweza kuwa wanapanda miti, Wanapanda maua, wanapanda ile miti ambayo pengine italeta kivuli, italeta na harufu nzuri, kwa sababu si harufu nzuri tu tunayoitoa ndani ya miti, bali pia tunatoa humo na madawa.
Mm. Mm.
Hasa hasa tunaona ya kwamba Mungu bila kutumia kiwanda chochote alimwambia Musa, kata mti, tia ndani ya maji, maji yakawa matamu.
Kweli.
Ndiyo maana nimekusudia tuzungumzie mafaa ya mkaa, mkaa wa eucalyptus.
Ya mkaa wa eucalyptus.
Watu wengi wanajua eucalyptus na watu wengi wanajua ina mafaa, lakini pia tuwakumbushe ya kwamba huo mkaa wa eucalyptus unasaidia mtu anapoumwa na nyoka.
Mm. Mm-hmm. Kivipi?
Yaani mtu ameumwa na nyoka akiwa msituni, akiwa katika kazi, katika safari, hana namna ya uharaka kufikia wadaktari ili waweze kumsaidia.
Au kupata ile ambao mnaita sijui Pierre Noir.
Pierre Noir pengine
Mm. Ile mara nyingi huwa tunaikimbilia na sasa mtu akiwa msituni, akiwa porini au akiwa hata nyumbani na huenda kuiweka inaweza kuleta shida.
aweze kuipata haraka.
Sasa atafanyaje?
Ndipo atachukua mkaa wa eucalyptus, anaisiaga vizuri, inageuka kuwa unga.
Mm.
Baadaye anaweka ndani maji machache katika hiyo unga, anaigeuza kuwa kama tope.
Mm. Mm. Tope.
Ndiyo.
Mhm.
Na baadaye anachukua kakitambaa, anaweka lile tope ya mkaa wa eucalyptus mahali ambapo nyoka imemdunga hivi.
Mhm.
Baadaye anafunga kakitambaa hivi.
Mm.
Na ni hapo hiyo sumu
Ambayo iliingia
imeingia ndani tayari, haitaendelea na mwendo wake utasimama.
itajua mwendo wake utasimama. Mhm.
Na hiyo sumu ambayo ni kali, ambayo ingesababisha uvimbe, uvimbe haitaendelea na sumu ya nyoka itaharibika.
Mm.
Na ni hapo hapo utatafuta usaidizi mwingine, lakini hapo umejisaidia, na kwa bahati nzuri utapona bila tatizo lolote lile ukitumia huo mkaa wa eucalyptus. Na baadaye ya kuwa umefungia mkaa wa eucalyptus mahali ambapo nyoka amekuuma, nani au mahali ambapo nyoka imekunyata hapo, na ni hapo utachukua na mkaa mwingine na kukoroga ndani ya maji, maji safi, na baadaye unakunywa, na sumu ya nyoka haitaendelea, na hapo hapo utakuwa na afya nzuri.
Ndio. Mm. Ndio. Kweli.
Tunashukuru sana.
Haya, mpendwa msikilizaji, tuko katika kipindi kile cha mazingira yetu kinachoandaliwa na shirika la WWF Kacheche tupande miti au WWF, kikuja kwenye mitambo ya redio Sauti ya Injili, na kwa leo tunazungumzia mafaa ya mkaa wa eucalyptus. Unaweza kutupigia simu ikiwa upo nyumbani na kipindi huenda unapokea baraka katika kipindi ni ku 089 74 54 528. Hii ni namba ambazo tunatumia kwa mtandao ule wa WhatsApp 089 74 54 528, na huku ile ya 09 94 222 656, 09 94 222 656. Naona kuna mtu kwenye line ya simu hapa, nitajaribu kwanza kumpokea.
Ndiyo,
Halo,
Halo,
karibu. Ni nani mpendwa?
ni Papa Amani Ruangaza nikiwa hapa Goma Karumeli.
Ndiyo, Papa Amani, wasemaje? Umesikia nini na baraka yako ni gani?
Yo, tumebarikiwa sana vraiment kwa hii kipindi, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, huyo ni Papa Amani Rwangaza akiwa Karmele kule.
ndiyo.
Kuna mtu mwingine hewani. Halo, halo,
Heshima zako Papa Ibrahimu.
salama salama, huko vipi kule jamani?
Safi kabisa, ni Bitakuya Bukira Pakarawe Kibati.
Wasemaje, baraka yako ni gani basi kwa kipindi?
Baraka yangu ni kwamba kabisa nimeelewa manufaa ya mkaa wa mti wa eucalyptus.
Ndiyo.
Hakika nimejikuta kumbe eucalyptus ni ya maana sana.
Mm.
Sikuwa najua kama hata ni dawa.
Mm.
Nimebahatika na kutambua kwamba nikiumwa na nyoka nitaweza nikatumia huo mkaa kabisa kwa kujisaidia.
Mm.
Asante sana, hakika tumebarikiwa zaidi.
Mm. Asante sana. Unapatikana Ndiyo?
Shukrani pia kwa kipindi hicho, kwa kuwa Huwa kinatusaidia mazingira, usafi wa mazingira inatusaidia sana kupitia mawazo mbalimbali, mashauri mbalimbali ambayo anatupatia kwa wako.
Ndio.
Hakika tunakufuata sana, hata kama tuko ngani, lakini tunakufuata sana. Kwa sasa napatikana Kibati na siko mwenyewe, tuko wengi na tunakufuata tukiwa wengi hakika.
Asante sana. Kibati kwenye Wasalimu wale ndugu zetu kule.
Wanasikia kabisa, wanatega sikio.
Asante.
Asante, tunamshukuru sana.
Okay, kazi njema.
Asante na usikivu njema.
Mubarikiwe.
Haya, huyu iko Nyiragongo. Nyiragongo ni mteritwari.
Nyiragongo kabisa, wanatufuata moja kwa moja.
Nyiragongo hapa ni karibu ya mji wa Goma, na huwa mara nyingi wanafuata kipindi hiki.
Ndiyo, wabarikiwe sana.
Hakika.
Twende mbele.
Ndio.
Nachukua tena kitabu cha Isaya 38:21. Isaya 38:21
Ndio 38 mstari wa 21 kwa Swahili yetu ya kule Kibati ambako tuna
mstari wa 21. Ubarikiwe sana, ubarikiwe nani
ndio mtangazaji.
mtangazaji.
Haya.
Ubarikiwe. Maana Isaya amesema, na watwai mkate wa tini wakauweke juu ya jipu, naye atapona.
Amen.
Ni wakati mfalme Hezekia alikuwa ameugua sana majipu ambayo tunaweza kusema ya kwamba leo ni makansa ambazo zilikuwa zimemuseta sana, yani alikuwa ameteseka siku za kutosha, kiasi kwamba hata Mungu alikuwa amemwambia Isaya aende amwambie mfalme Hezekia ya kwamba hatapona magonjwa yake.
Ndio.
Ni hapo alipomlilia Bwana Hezekia akamlilia Bwana akasema, Mungu, kumbuka ya kwamba nimetenda yaliyo haki machoni pako kabisa katika njia ya unyofu.
Ezekia, kumbuka jinsi nilivyotembea mbele za uso wako. Akamkumbusha Mungu.
Akamkumbusha Mungu, lakini Mungu hasahau. Lakini akamlilia kwa kumkumbusha, akamwambia kumbuka nilitembea katika njia.
Kumbuka. Kumbe Mungu naye anakumbukaka.
Ndiyo, lazima tumkumbushe wakati wa taabu.
Ai. Kweli.
Ni hivi Mungu akamwambia Nabii Isaya, nenda ukamwambie mfalme Hezekia watafute mkate wa tini. Yani wangechukua mbegu za tini wanazitwanga ndani ya kinu kiasi kwamba zitakuwa kama mkate, na baadaye wanapaka kwenye jipu. Mungu akamwelekeza ya kwamba mtu atapona.
Kweli.
Tumeona ya kwamba hapa Mungu mwenye ameotesha miti ardhini, ambaye amekubali maua yachanue, Mungu ambaye amekubali majani yaonekane juu ya nchi, alijua ya kwamba ndani ya hayo mazingira muna dawa. Ijapokuwa pengine wataalamu wanazipeleka ndani ya viwanda, wanatengeneza ndani makomprime, tunapoziona tunaona kwamba ni tofauti na majani ambayo tunayaona
Na majani, lakini sisi tunajua ilitoka kule kwa majani.
sisi, tunagundua tayari. Tukumbuke ya kwamba mkaa wa eucalyptus unasaidia mtu ambaye ameungua na moto. Kwa bahati mbaya, hili tatizo au jaribu linatokea hasa hasa kwa wamama ambao wana watoto wadogo.
Likitokea
Watoto wadogo wanachokoza maji, pengine yako jikoni ya motokota au kuna uji, ndiyo anaangukia ndani kabisa, naugua mara moja kabisa, unakutana mtoto ametatizika.
Kona tambaa au kuna uji au chai imeandaliwa, mtoto anaangukia mkono tayari. Mara moja hapo mambo yana ya.
Hasa wewe mama, wewe baba, wewe dada, mahali popote ulipo na kaka, ukiona ya kwamba tayari mtoto ameugua au na mtu mzima ameungua na moto, fanya haraka, chukua mkaa wa eucalyptus, twanga, hakikisha ya kwamba umepata unga, baadaye wenda huku unanyunyizia pale ambapo tayari mtu ameungua.
Hiyo unga pasipo kuweka kwa tope.
Hiyo unga usiweke tope tena,
Hapo sasa kwa awamu hii ni kuweka tu unga juu ya maeneo ambako
unga tu, kwa sababu tayari kuna maji ambayo yanajitokeza.
sababu hii unga itachangana hiyo maji ambayo imejitokeza na inafanya kama tope pale na inakuwa dawa mara moja.
Na hiyo abarikiwe sana kama tope. Yani hautafanya dawa hiyo mara mbili mara tatu, na tayari maji yote ya pale ambapo mtu ameungua inakauka, na pale pale utaanza kupona.
Ameungua inakauka.
Hii dawa napenda watu wote ambao hasa hasa wanatatizwa na hayo magonjwa waishikie vichwani, kwa sababu hili ni shida ambalo linajitokezea, mtu hakupangilia.
Huwa linatokea mtu hakupangilia.
Kuna wale ambao wanakuwa mbali ya madaktari ili wakimbilie huko wapate msaada.
Mm.
Na wakati ungali njiani unaenda huko, fanya hilo. Na kuna wengi ambao wanafanya hivyo kabisa, mtu anapona vizuri bila kutumia dawa yoyote ile, na Mungu anafanya maajabu.
Mm. Anashuhudia kwa mm. Mm. Sasa shida iko ni hii.
Shida gani?
Tumenunua makaa, acha niseme makaa kwa lugha ile ya nyumbani.
Ndiyo.
Sasa nitajuaje kama makaa ambayo ninayo nyumbani ilitoka kwa eucalyptus?
Tuseme ya kwamba watu wengi kwa sababu ya kutojua jambo hili wanakaa na mkaa mwingi, lakini sio mkaa wa eucalyptus.
Mm. Mm. Mm.
Wakijiwa na shida hili watatumia mkaa wowote, lakini tukumbushe watu ya kwamba ikiwa umekwisha kujifunza fundisho hili, andaa mkaa wa eucalyptus, utengeneze vizuri, baadaye uiweke nyumbani.
Mm. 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 Ah.
Na unahakikisha ya kwamba huu mkaa ni mkaa wa eucalyptus.
Mm. Mm.
Kama vile unavyoweza andaa lolote lile ambalo litakusaidia kwa muda fulani.
Ndio.
Niseme ya kwamba hii mkaa wa eucalyptus inasaidia kwa watu ambao wanahara,
Mm. Watu ambao wanaendesha kabisa.
wao wanaendesha, wanaharisha wao.
Ndio, ndio.
Hii mkaa wa eucalyptus inawasaidia.
Inawasaidia namna gani? Wanaweka ndani ya maji kisha wanatumia au yakoje?
Ni kusema ya kwamba unachukua kijiko cha kujaa cha unga ya mkaa wa eucalyptus, baadaye unaweka ndani ya maji lita 1, baadaye unakoroga vizuri, unakunywa ukiwa unaharisha au unahara,
Mhm. Mhm. Mkaa eucalyptus. Mhm. Mm. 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 Wakati uko unaenda kule, ukitoka kule unatumia, unarudia unatumia.
unarudia tena kabisa kabisa.
Ukitoka kule unatumia. Aha.
Tukumbushe watu ya kwamba kuna nafasi ambapo magonjwa kama haya yanakujia ghafla ukiwa mbali na wadaktari ambao pengine wanaweza kukusaidia.
Mbali kabisa. Mm.
Ni hivi inakupasa ufanye haraka, utumie dawa hii kusudi wakati unapochukua safari kuelekea hospitalini uwe umezuia huo mwendo kasi wa kuharisha.
Mm. Kweli.
Nikumbushe wasikilizaji wetu ya kwamba hii ni dawa ambayo inasaidia pia watu ambao wanatapika.
Acha kwanza tumshike. Kuna mtu msikilizaji hapa kwenye line ya simu. Halo?
Oui, halo.
Ni nani msikilizaji?
Ni Abrahamu Kaonga kutoka Mkwija.
Abraham toka Mkwija, wasemaje, umesikiaje? Baraka yako ni gani jamani?
Baraka ni nyingi, ila tu wasikilizaji wanajiswali eti makaliptisi muko kalipteza mingi, sasa waiwe kaliptisi.
Eucalyptus muko kalite za mingi, hasa ni kalite gani ya eucalyptus? Huyu iko Mkwija kule ni territoire ya Kalehe.
Iko Mkwija kule ya Kalehe kwa kweli.
Ndio. Mm. Abraham tunataka kujibu.
Ndiyo hasa hasa wanapopata mkaa wa eucalyptus ambayo wanapenda kuita maiden.
Mm. Maideni.
Maiden inapokuwa ingari ndogo ndogo inakuwa na majani meupe.
Mhm. Meupe. Hapo inafika vizuri sasa.
Inaeleweka vizuri sana, inaeleweka.
Inaeleweka kweli. Mm.
Wale wandugu ambao wanatusikiliza nao pengine hawawezi pata lile jina vizuri, lakini nao wale ambao wanajua aina ya ile miti ya eucalyptus, kuna huyo mti ambao unakuwa na majani meupe hasa hasa, na mti mwenyewe unakuwa mweupe, lakini inapokomaa sana pengine inaleta sura nyingine, lakini nikisema maiden tayari wataelewa.
Mm. Sura nyingine. Na hiyo tena, hiyo ni kwamba hiyo eucalyptus ni kwamba ni dawa kwa mambo fulani.
Ndiyo.
Nakumbuka kipindi ambacho corona ilikuja,
Ilikuwa imetanda.
najua imetanda, najua watu wa serikali na wengine ambao wanatumia katika mambo ya afya, oh, msiambie watu eucalyptus hiyo majani hiyo mambo ya kienyeji kienyeji, lakini watu walikuwa wanagundua, walikuwa wanafanya kwa siri, na kuna watu walikuwa wanapokea uponyaji. Ni kwamba hii mti ya eucalyptus
Ina mafaa.
ina mafaa.
Ndiyo.
Na ndugu yangu Abraham kule mlipo utaona vizuri ile eucalyptus ya nani ya majani meupe.
Ndiyo. Meupe, meupe, meupe kabisa.
Meupe meupe. Chunga sana na ifuku, naomba kupanda miti kabisa.
Na ni kweli.
Miti aina hiyo pandeni miti, maana mazingirani mupo chakula chetu, mazingirani mupo dawa yetu, mazingirani muko mnatoka vitu vyote.
Ndiyo. Ndiyo. Oksijeni tunaitoa humo kabisa.
Oxygen si ni huko jamani.
Nikumbushe wasikilizaji ya kwamba Na wale watu ambao wanakuwa na vidonda ambavyo vinakataa kupona, vinakuwepo, ambavyo vinaweza kulinganishwa kama wengine wanasema ya kwamba pengine ni makansa ambayo yamejitokeza tokeza, vidonda ambavyo vinajileta vyenyewe.
Aha. Imejitokeza tokeza, kuna vidonda ambayo inakuwa sasa vinajiotea otea, vimeota tu, imetokea tokea mtu
Unaingia hospitalini wanakudunga mashindani ya mapenisilini manini, vinaendelea.
penicillin, lakini wapi vinaendelea.
Chukua mkaa wa eucalyptus, safisha kidonda vizuri na dake, baadaye weka pale.
Eucalyptus vizuri, weka pale sasa.
Siku si nyingi, maji yote
Utashangaa muujiza unaandamana nawe nayo jambo.
muujiza unaandamana na hilo jambo. Ubarikiwe sana mtangazaji. Tukumbushe watu ya kwamba tulikuwa tumesema ya kwamba pia mkaa wa eucalyptus unasaidia watu ambao wameshikwa na kutapika. Chukua kijiko kimoja cha unga ya eucalyptus, weka ndani ya maji, kunywa. Kiumetapika mara moja mara mbili.
Kijiko kimoja sa kantite ya hiyo maji ikuwe ni vere moja, lita moja.
Nimesema ya kwamba lita moja, lita moja. Baadaye kunywa kipande, ukunywe na kipande kingine baada ya saa 2 au saa 3, ni hapo kutapika itasimama, itakoma.
Itakoma.
Tunajua ya kwamba watu wengi kwa sababu ya kutoelewa jambo ambalo linaweza kuwasaidia haraka, wanashikwa na magonjwa haya, baadaye anafukuzia hospitalini, ataenda kufika huko na maisha kabisa kunyoroka, kwa sababu tayari
Na unajua maradhi ile wakati mtu anaendesha maji ndio inakuwa inapunguka mwilini na inaweza ikapelekea mtu hata apate shida kiafya.
Ndiyo hii mkaa wa eucalyptus inasaidia hasa hasa wale watu ambao wanaingia chooni wanahara damu au wananyamba damu, watumie mkaa kama vile tumeweza kuieleza, hawamejijua wenyewe, pia wanateseka sana.
Na poleni.
Kuna watu ambao wanaumwa kichwa, kichwa inauma wakati mwingi. Chukua mkaa wa eucalyptus,
Akoroge.
fanya kama tope, baadaye weka hapa kichwani na hapa nyuma, funga kitambaa
Tope tena. Hapa nyuma. Ni kwamba hapa kumaunganio kati ya shingo na kichwa na hapa mbele usoni, funga kitambaa.
hapa nyuma, ndiyo ndiyo ndiyo, na hapa mbele usoni, funga na kitambaa. Fanya hiyo mara 3 kwa siku,
Kwa siku na asubiri muda gani? Sababu mtu akiweka makaa saa moja, maana hapo mtu akiweka hataondoka kwenda kutembea.
saa moja tu, saa moja inatosha. Yaani ni kutulia nyumbani kwanza, kwa sababu wanaweza jiuliza imekuwa kwaje.
Mtu wasije wakasema huyu mtu imekuwa kuaje?
Ndiyo, ndiyo.
Huyu mtu amepatwa na kichaa jamani.
Ubarikiwe sana. Twende mbele.
Bila shaka.
Kuna watu ambao pengine wanaumwa na buibui. Buibui ni hao arenye.
Ndio arenye buibui si hii inajengaka nyumba hivi.
Buibui ni inajengaga nyumba hivi na mauzi mauzi.
Ndio, mauzi ndio hiyo.
Ubarikiwe sana. Unajua wakati ambapo imepita mwilini inaacha kabisa uvimbe hata na kukatika ngozi, na watu wengi wanateseka sana. Kwa hiyo ndio maana chukua mkaa, fanya tope, weka hapo tayari.
Weka hapo, uponyaji utafatana nawe.
Katika mazingira muna uponyaji
Bila shaka naona muda wetu uko unakimbia na tunabaki na dakika moja hapa, moja hivi pekee.
moja hivi. Tuseme ya kwamba mkaa wa eucalyptus inasaidia ini, inasaidia figo, inasaidia na magonjwa mengi ya nimesema kuhusu kichefuchefu ndio, na vidonda na macho.
Ndio. Macho kivipi?
Kuna watu ambao pengine unakutana anatoa machozi bila kuchapwa, inajitosha yenyewe, si musiba ya kwamba
Machozi inakuwa na machozi inatoka, haiko katika msiba, sasa atatosha machozi. Machozi inatoka tu hivi bure, hakuchapwa hata kofi.
yenyewe hivyo au hajachapwa. Pengine unakutana mtu macho yake yamekuwa mekundu, naye si mvuta sigara
Mekundu kama aliyepiga kwa kuni.
kabisa. Fanya lile tope paka hapa juu kwenye kope hapa, baadaye unachungana saa moja saa moja, ufanye masaa 3 kwa siku, macho yako yatakuwa mazuri, uwekundu utatoka, machozi haitakuwa inatoka vibaya kwa bila sababu. Na la pili, kuna watu ambao wanawasikia kabisa wanaanza kuwa na upofu na wangali na kungali mapema, hawajakuwa wazee.
Naangalie. Oh.
Mkaa itasaidia. Na ubarikiwe sana.
Haya, najua simu ingilia mno, watu wampiga simu na SMS zipo nyingi jamani, tutazisoma maana muda wetu, muda ni ukuta redioni, na hapo kweli Tuko tunaanza kuondoka studio, na tukiondoka studio kwa kweli tunaendelea kukushukuru mpendwa wa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili. Tumezungumzia kuhusu mafaa ya mkaa au makala ya eucalyptus, inatunza mambo mengi. Na eucalyptus amezungumzia sasa hivi eucalyptus ile ya majani meupe, hiyo weka pale kabisa. Asante wale wanaokuwa mkija wampiga simu, wale ambao wanakuwa Kibati simu, na kuna mwingine ambaye mpiga kutoka mjini Goma, tunasema asante sana. Tulikuwa na mzee
Ndegea Dani,
Ndegea Dani akiwa moja wa watengenezaji.
tengenezaje. Ubarikiwe sana.
Asante mtu wa Mungu, tutaonana tena muda mwingine. Ukitupigia simu mpendwa msikilizaji, kuna namba yetu ya binafsi au kwa ukiwa na SMS au ama audio, unaweza toa message vocal ni ku 0997 67 40 67, 0997 67 40 67. Simu iko nalia kule, lakini hatutaishika tena maana muda umefika tamati. Asante, tutakutana muda wakati mwingine. Ibrahim Bakulu aliongoza kipindi. Kwaheri kwa kuonana.
Asante sana.
Haya.